Kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi. Kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani kwa upole mara ya kwanza. Bwana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bwana. Mimi hapa jukwani nahusika vipi lakini sasa ile kuzidi ile, kusema kweli kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaoangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Kusema kweli pale kabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bwana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikamwambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nikasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari kwenda zangu hotelini. Nikarudi baadaye, nikarudi after mpira ulivyoisha tukashuka chini, wakatoa zawadi, rais akanisalimia, tukasalimiana, tukapeana mkono, lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa hiyo tukasalimiana, tukapewa medali zetu, tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi. Kwa sababu ya okay, inawezekana ni kweli alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyoitumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku nikajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea, I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, Hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry, football ya Tanzania ili iendelee kubaki salama, kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze. Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengeneza stori kubwa ya kukumbusha alifanya nini, iliwahi kufanya shekhe.